Kwa kweli hizi habari nimezipokea na mimi kama ambavyo watu wengine wamezipokea. Nimezisoma kwenye mtandao leo mchana na nikashangaa sana kwamba nimezungumza nikasema kwamba hakuna haja ya kuishi na mwanaume ambaye hakuridhishi kinyumba, jambo ambalo sio la kweli na ninakataa kwa herufi kubwa.
Ayo TV exclusive.
Sijazungumza kwenye redio yoyote, sijafanya interview na mtu yoyote, na siku zote huwa sizungumzi masuala ambayo yananihusu mimi binafsi mahali popote, wanazungumza swala la huduma yangu. Kwa hiyo huyu ambaye ameanzisha haya maneno kwamba Flora amezungumza 1 2 3, I don't know, nilikuwa nafanya interview sijui wapi, hata sielewi. Kwa kweli Mungu anamuona, aache mara moja, kwa sababu kuna wakati usifikirie kwamba muda wote utaendelea kutengeneza stories ambazo zinamhusu mtu fulani na akakaa kimya tu.
MillardAyo.com exclusive.
Sheria ipo. Kwa hiyo na mimi na uwezo wa kuisimamia sheria, sio kwamba siwezi. Nilikaa kimya hapo nyuma, lakini this time sitanyamaza. Kwa hiyo wale ambao wanajipanga kuendelea kunitengenezea stories wajipange pia kusimama mbele ya mahakama na kujibu na kuleta uthibitisho wa kile ambacho wanakiandika kama kweli wamezungumza na mimi.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.